Sensa ya watu na makazi ni utaratibu mzima wa kupanga, kukusanya, kuchakata, kuchambua, kutathmini na kuchapisha au kusambaza takwimu za kidemografia, kiuchumi, mazingira na kijamii kuhusiana na watu wote na makazi yao katika nchi kwa kipindi maalum. Kwa maana nyingine, sensa ni zoezi maalum lenye lengo la kupata takwimu za msingi kama za idadi ya watu wote katika nchi kwa umri na jinsia, mahali wanapoishi, hali yao ya elimu, hali ya ajira, hali ya vizazi na vifo na hali ya makazi. Kuwa na takwimu sahihi kuhusiana na watu ambazo zimechambuliwa na kuainishwa kwa makundi, ukubwa na mtawanyiko au msongamano wa watu na makazi katika maeneo ya nchi ni muhimu katika kupanga na kufuatilia utekelezaji wa mipango ya maendeleo ya kiuchumi na kijamii. Takwimu hizi za msingi ndizo zinazoweza kuainisha mahitaji halisi ya watu, yakiwemo makundi yenye mahitaji maalum kama watu wenye ulemavu, wazee na watoto kwa kipindi cha sasa na kipindi kijacho. Hivyo kurahisisha uandaaji wa sera na mipango ya maendeleo kulingana na mahitaji ya mazingira yaliyopo. Aidha, takwimu zitokanazo na sensa ya watu na makazi ambazo kwa nchi nyingi ikiwemo Tanzania hukusanywa kila baada ya miaka 10 hutumika pia kama takwimu za msingi, yaani baseline data, za tafiti nyingine zinazofanyika kati ya kipindi kimoja cha sensa hadi kingine. Kwa hiyo, kwa karibu nchi zote ulimwenguni, kufanya sensa ya watu na makazi ni jambo la kipaumbele. Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania imepanga kufanya sensa ya watu na makazi mwezi Agosti mwaka 2022. Wizara zetu za Fedha na Mipango kupitia Ofisi ya Taifa ya Takwimu NBS na Ofisi ya Mtakwimu Mkuu wa Serikali Zanzibar OCGS zipo kwenye maandalizi ya kufanya sensa hiyo. Madhumuni makubwa ya sensa ya watu na makazi ya mwaka 2022 ni kupata takwimu za msingi za watu na hali ya makazi ambazo zitasaidia kutunga sera wakilishi na kupanga mipango ya maendeleo ya kimkakati inayolenga kukuza ustawi wa nchi na watu wake. Takwimu hizo pia hutumika kupima kiwango cha maendeleo kilichofikiwa pamoja na kuandaa miongozo itakayotumika katika kutayarisha mipango ya maendeleo ya muda mfupi na muda mrefu. Sensa ya watu na makazi ya mwaka 2022 itakuwa sensa ya sita kufanyika tangu kuundwa kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mwaka 1964, hivyo kutaifanya Tanzania kuwa moja kati ya nchi chache barani Afrika ambazo zimeweza kumudu kufanya sensa ya watu na makazi kwa mujibu wa mizunguko ya kikalenda ya sensa ya watu na makazi ulimwenguni. Sensa ya kwanza nchini ilifanyika mwaka 1967, ya pili mwaka 1978, ya tatu mwaka 1988, ya nne mwaka 2002 na ya tano mwaka 2012. Sensa ya kwanza na ya pili zilifanyika kipindi cha uongozi wa serikali ya awamu ya kwanza iliyoongozwa na Rais wa kwanza wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Kulingana na matokeo ya sensa ya mwaka 1967, Tanzania ilikuwa na watu milioni 12,313,469. Matokeo ya sensa ya mwaka 1978 yalionyesha ongezeko la idadi ya watu kutoka milioni 12,313,469 hadi kufikia milioni 17,512,610. Sensa ya tatu ilifanyika kipindi cha uongozi wa serikali ya awamu ya pili iliyoongozwa na Rais Ali Hassan Mwinyi, ambapo idadi ya watu iliongezeka na kufikia milioni 23,095,885. Mwaka 2002 Tanzania ilifanya sensa yake ya nne kipindi cha uongozi wa serikali ya awamu ya tatu iliyoongozwa na Rais hayati Benjamin William Mkapa, ambapo idadi ya watu iliongezeka na kufikia milioni 34,443,603. Na Tanzania ilifanya sensa ya tano mwaka 2012 katika kipindi cha uongozi wa serikali ya awamu ya nne iliyoongozwa na Dkt. Jakaya Mrisho Kikwete, na idadi ya watu iliongezeka na kufikia milioni 44,928,923.
Katika mpango mkakati wa Umoja wa Mataifa kufanya sensa ya watu na makazi duniani kwa miaka 2020 ambayo imeanza mwaka 2015 hadi mwaka 2024, takribani nchi 50 barani Afrika zinatarajiwa kufanya sensa ifikapo mwaka 2024. Kwa upande wa nchi za ukanda wa Afrika Mashariki na Kati, nchi zote zimepanga kufanya sensa katika mzunguko wa sensa wa mwaka 2020. Kenya walifanya mwaka 2019. Tanzania, Rwanda na Burundi zinatarajia kufanya sensa mwaka 2022 na Uganda inatarajia kufanya sensa mwaka 2024. Kwa upande wa nchi zilizoendelea, nchi zifuatazo zimefanya au zinatarajia kufanya sensa katika mzunguko wa sensa ya miaka 2020. Nchi hizo ni pamoja na Marekani ambayo ilifanya mwaka jana. Ubelgiji itafanya mwaka huu 2021. Nchi nyingine ni Denmark, Canada, Mexico, Norway, Ufaransa, Urusi, Uswizi, Ureno, Uingereza, Italia na Israel. Maandalizi ya sensa ya watu na makazi ya mwaka 2022 yalianza katika kipindi cha uongozi wa serikali ya awamu ya tano ambayo ilikuwa inaongozwa na hayati Dr. John Pombe Joseph Magufuli, ambapo kwa kushirikiana na wadau wengine iliwezesha utekelezaji wa kazi za awali za kutenga maeneo ya kuhesabia watu pamoja na kutayarisha kitabu cha mkakati wa usimamizi na utekelezaji wa sensa ya watu na makazi ya mwaka 2022 ambacho tutashuhudia uzinduzi wake leo baada ya muda mfupi. Kazi ya kutenga maeneo imekamilika katika mikoa ya Dodoma na Singida na hivi sasa kazi inaendelea katika mkoa wa Manyara. Kwa upande wa Zanzibar, kazi ya kutenga maeneo imekamilika kwa mkoa wa Kusini Unguja na timu inaendelea na kazi katika mkoa wa Kaskazini Pemba katika wilaya ya Micheweni. Shughuli za maandalizi na utekelezaji wa sensa watu na makazi ya mwaka 2022 zinaendelea kufanyika katika kipindi cha uongozi wa serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan. Imetolewa kwa pamoja kati ya Ofisi ya Taifa ya Takwimu Tanzania Bara na Ofisi ya Mtakwimu Mkuu wa Serikali Zanzibar.